Dakika 2 kwa kila moja. Karibu.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu.
Leta mic.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amenitendea.
Aha. Ehe. Ehe, weka mama wangu hivi. Sogeza tena.
Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa ajabu sana.
Ehe.
Tangu nimeanza kuabudu hapa nimeona akinitendea mambo makubwa na ya ajabu sana.
Ndio.
Kuna ile Jumapili ambayo nabii alikuwa anaombea watu, ukasema kuna dada ulimwombea ukamtolea unabii,
Hebu rudisha mic tena hivi.
ukamwambia kwamba apokee ada ya mtoto.
Yeah. Ada ya mtoto.
Ndio.
Ndio.
Ukasema ukaanzia 200,000 ukaenda mpaka 300,000.
Ndio.
Mimi nilikuwa nadaiwa ada ya mtoto, na mimi nikawa napokea kwa imani, napokea kwa imani, namwambia Mungu, Mungu nikumbuke na mimi, mtoto wangu amekaa nyumbani wiki 3, alikuwa ndio huyo hapa, alikuwa anadaiwa ada.
Ehe. Ndio huyu mtoto? Ehe.
Sasa nilikuwa naogopa kumruhusu aende shule.
Ndio. Ah.
Basi nikawa nimepokea kwa imani, nikatoka nikawa nimeenda shuleni anaposoma ili niweze kumhamisha, nimhamishie Olosiva.
Ah. Ehe. Yaani utoroke pale. Ehe.
Ndio, nimeshindwa kumlipia ada.
Kwa sababu hamna hawezi. Ehe.
Ndio. Basi nilipoenda pale mwalimu akaniambia, naomba usimsumbue mtoto, mwache mtoto asome, nimempa ufree wa kusoma, mwache Neema asome. Kama ni ada, kuna wageni 5 wanakuja, nitaangalia nafasi na hata ikishindikana mimi mwenyewe nitamlipia.
Yeah! Unajua neno, kumbe neno likitamka linaenda linasababisha kile kitu. Yaani mtoto anataka kwenda, unakuwa unataka kwenda kumtorosha, umeshindwa. Alafu unafika hapa hapo unaambia a. Ehe.
Basi nikawa nimemshukuru Mungu na nikamshangaa sana Mungu, nikasema Mungu wa namba 7 ni Mungu wa ajabu. Maana mtoto wangu alikuwa haendi shule, nilikuwa najisikia vibaya sana, naumia mpaka saa nyingine nilikuwa namwambia mtoto usitoke ndani, kaa huko ndani, maana akitoka nje watu wanamuuliza kwa nini Neema hujaenda shule, na anafahamika sana.
Watu watamwona. No.
Basi nikawa tunalia moyoni, kwa nikamshukuru Mungu sana kwa
Kwa hiyo kilichotokea sasa, mwalimu mwenyewe amewajibika kulipa au wageni watano.
mwalimu mkuu mwenyewe akaniambia nimwache mtoto mpaka wageni watakapotokea, na hata ikishindikana kwa hao wageni yeye mwenyewe atamlipia.
Mimi mwenyewe nitashika hapo usukani. Haleluya. Hebu mpe Yesu utukufu. Haleluya. Leo nakwambia hivi, naenda kunyang'anya mtu alafu wewe lazima uende tu. Hata kama uenda hela lazima tu uende.
Napokea.
Yeye lazima mtu ile ya mtu atakuja alafu atakupeleka atakusukuma wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda. Wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda. Yeah. Mungu wa mahali hapa. Anajibu usiimbe. Ehe.
Basi mtoto wangu anaendelea shule kuanzia leo na nina amani, simfichi tena, anaenda shuleni kawaida.
Kwa hiyo mfichi tena mtoto ndani. Tena na Neema amka jiandae uende shule. Si ndio eh?
Ndio mtumishi.
Haleluya. Ah. Kwa hiyo ulidaka tu neno.
Ndio mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtoto wako akaendelea vizuri na wewe pia.
Amina.
Barikiwe.
Na pia kwenye kongamano ninamshukuru Mungu, nilikuja na picha ya mume wangu ambaye ni babake na Neema, niliyeishi naye miaka 9, lakini baadaye tukawa tumetengana, ameniacha.
Eh. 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 Ndio.
Aliniachia mtoto huyu akiwa mdogo sana, lakini namshukuru Mungu nilipambana mpaka dakika hii naendelea kupambana.
Eh. Eh.
Huyo mwanaume wangu alikuwa hanisaidii chochote, wala nikimpigia simu yangu hapokei.
Ndio.
Juzi nikaa nimesema Mungu naomba unikumbushe hii picha yake. Nilikuwa kila nikitaka kuja na picha yake na sahau, kila nikitaka kuja na picha yake na sahau.
Ah.
Juzi nikawa kwenye kongamano nikakumbuka picha, nikaja na picha. Nilipokuja na picha ukatuombea. Nikawa naendelea tu kumwamini Mungu, naombea ile picha. Juzi Jumapili kongamano ilivyoisha ukatupaka mafuta.
Eh.
Ulipotupaka mafuta nikawa nimemwachia mtoto picha. Nikawa na sita kwenda kuchukua zile picha ili uzipake mafuta.
Eh.
Nikakufuata, nikazirudisha tena kwa mtoto. Baadaye nikazifuata nikasema hapana, ngoja tu hebu nipeleke.
Eh.
Nikapeleka, nikakuletea picha ukapaka mafuta.
Hapa hapa.
Hapa hapa nilipopaka mafuta Jumatatu nikasema hebu ngoja nijaribu kumpigia simu, maana kila nikimpigia simu hapokei simu yangu, na hata nikimpigia na namba tofauti anapokea, akishajua ni mimi anakata, hataki mawasiliano kabisa na mimi.
Eh. Kata. Eh. Mm.
Basi nikampigia simu nikamsalimia tu vizuri, nikamwambia Ba Neema, vipi, mbona umenyamaza kimya? Mtoto anaishi vipi? Mtoto anakula nini?
Eh.
Mtoto anasomaje? Ada mtoto amenyamaza mpaka leo.
Mbona sikuelewi? Akaniambia ni mawasiliano ndio shida. Nikamwambia mbona mimi kila nikikupigia simu yangu upokei? Akawa tu anajitetea kwamba ni mawasiliano. Nikamwambia vipi na ulisema kwamba unamkatia mtoto bima? Mbona hujamkatia mtoto bima mpaka leo? Unafikiri mtoto akiugua mimi nafanyaje? Akaniambia naomba utafute mtu wa bima, mimi hapa nitakutumia na link. Ukishapata mtu wa bima unipigie simu uniambie, nitakuwa nalipia kila mwezi. Utakuta hospitali yoyote ile nitakutumia mtoto.
Nitalipia.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, maana alikuwa hapokeagi simu yangu kabisa.
Alitorokaga hapo. Aliondokaga mazima.
Yaani aliniacha nikiwa mtoto.
Atafanya kila kitu sasa, atafanya kwa mtoto. Oh. Usiogope. Kwa hiyo sasa anasema mambo yataenda vizuri, atakuwa anafanya.
Ndio maana mimi nilimwambia sasa hivi nitakuja mpaka kwa bosi wako, maana pale ninafahamika vizuri sana kwamba mimi ndio mke wake wa Marangu.
Wapi huko? Ah.
Kwa hiyo nikamwambia nitakuja mpaka kwa bosi wako, ikishindikana nitaenda ustawi wa jamii, maana kazi yenyewe anayofanya mimi ndo nilienda kuomba. Tulikuwa tunaishi maisha magumu sana nikiwa naye. Kwa hiyo nikaenda kumtafutia kazi, alipopata kazi akapata na mwanamke pale pale, mimi akaniacha.
Ukaenda kumtafutia kazi. Oh. Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh.
Yaani huyo amemtafutia jamaa kazi, lakini upako anaona maombi ashakuunganisha, atafanya kila kitu sasa. Aya, yuko wapi huyu? Huyu hapa. Nenda mwanangu, usiogope. Umeshatoka. Ehe.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa aliyonifanyia kwa siku ya jana.
Jana.
Ndiyo.
Ehe.
Mtoto wangu tuliamka salama asubuhi nyumbani. Tulivyo asubuhi nyumbani nilivyoamka nikawa naandaa asubuhi hapo ili niende nikasuke. Nikamwambia mtoto wangu hapa ninaandaa, utashindwa kumalizia hapa, niende nikasuke kwa ajili ya kwenda kanisani kesho.
Ehe.
Akaniambia hakuna shida mama. Mimi nikawa naandaa hapo.
Ndio.
Nilipomaliza kuandaa nikaenda kupokea simu, kuna mama alikuwa amenipigia. Sasa nilipokuwa naongea na yule mama, pakaja vijana wawili dukani. Walipokuja vijana wawili hapo dukani wakawa wamemuulizia mtoto wangu. Kuna shangazi yangu hapo, mtoto ambaye namuita shangazi wangu, akasema yupo ndani. Akaenda kumuita. Alipoenda kumuita, kufika tu kuongea na wale vijana, hajamaliza kuongea nao, mtoto ni kuanguka na kuzimia moja kwa moja.
Ehe.
Nikatupa ile simu hapo chini, nikawa namuuliza ni nini, hawezi kuongea, machozi yanatoka tu kwa huku, kuongea hawezi, amelegea kila mahali. Nikasema Mungu wa namba 7, nataka leo nimuone. Nimepakwa mafuta juzi. Nikaanza kukemea, nikakemea, nikakemea.
Mtoto ameanguka hapo.
Afufuke yani kama amekufa. Nikakimbia kama nimepagawa. Nikaenda kuchukua maji ya birika. Nikasema tumeshavunja madhabahu zote. Wiki hii yote nzima nilikutolea Mungu.
Yeah.
Nataka leo nikuone. Nikamwagia yale maji tena sio kidogo, nikawa namwagia. Nikaona mtoto ameamka sasa. Nikamwambia Abdul. Akasema na. Nikamwambia ni nani ulikuwa unaongea nao? Akaniambia sijui ni kijana gani alikuwa anaitwa hilo jina alivyoniambia. Nikamwambia nini? Akaniambia mimi sijui tu. Nimeongea nao sijamaliza kuongea nao, nikaona giza limenivaa ndo nikaanguka. Ndo nikamwambia nikamnye
Kwa hiyo ulipomwombea na maji ya birika akafufuka, akaamka, akapata ufahamu.
na kumnywesha. Nikamwambia kunywa haya maji ya birika. Alivyokunywa akaamka. Nikamnyenyua pale chini, maana alikuwa na moto na jasho limemjaa. Nikamtoa lile shati la juu, nikamnyenyua, nikaenda kumkalisha kwenye kochi. Ndo nikaanza kumhoji pale. Nikamwambia kikubwa nilikuwa nimemwacha akijiandaa, mimi nikakimbia kwanza.
Yuko wapi sasa? Ukakimbia kwanza. Lakini kumbe sasa hiyo ulipomwombea na maji ya birika mtoto akaamka tena.
Akafunguka, ndo nikakupigia simu.
Oh.
Ukaniambia alikuwa amekamatwa, wanataka kumchukua ufahamu.
Kwa sababu alikuwa anaongea na watu.
Ndio alikuwa anaongea na vijana.
Alafu ndio mtoto yule anamwambia
Giza likamvaa akaanguka akapoteza ufahamu.
akaanguka hapo chini. Yaani ni mzima, lakini mtu anakuambia hebu njoo tuongee, hebu njoo nikwambie kitu fulani. Sasa nataka 1 2 3. Kwa hiyo itakuwaje? Unapotea chini. Aisee, kumbe maji ya birika inafanya kazi.
Baada ya
Kumbe kwa hiyo unakuwa mjanja, unakuwa na maji ya birika nyumbani.
ndio.
Mpe Yesu utukufu, maana wewe ni mtoto wa neno.
Mtoto watu wameongea na mtoto, wamemuita mtoto akaanguka chini. Sasa aliponiambia maji ya birika, basi mtoto akaamka. Maji ya birika nyumbani, wachawi ambao wanakusumbua, kuzimu ambayo inakunyanyasa, maji ya birika. Maji ya birika nitazungumzia baadaye kidogo. Maji ya birika, jinsi ambavyo inafanya maajabu, uwe nayo pale kama silaha kwa imani. Unaona huyu alipomwaga ile maji ndio mtoto baadaye, lakini alikuwa amelala hapa, anachanganyikiwa sasa. Alipoona amekata moto ndio akakimbia kuchukua maji ya birika. Ile kumwaga ile maji ya birika, mtoto sasa alipata ufahamu. Kwa hiyo mtoto wangu sasa yuko vizuri.
Yuko vizuri. Baada ya hapo akaingia akafua nguo zake akawa mzima. Watu wanakuja kumwangalia, amekuwa mzima kabisa.
Yesu alikuwa tu anamuiba. Sasa wameshindwa kumuiba. Mtoto wako yuko vizuri kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Jina la Yesu.
Maji ya birika. Ehe. Huyu hapa mwingine, dakika mbili mbili. Umeshinda. Huyu hapa mwingine.
Shalom mtumishi wa Mwokozi. Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Kama mna amani punga mkono namna hii.
Haya, hii hapo.
Amina. Jamani, mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza nilikuja pale Alhamisi moja, mtumishi akanitabiria kwamba nitapata mchumba kwa jina linaloanzia na J.
Yeah.
Ndio. Kweli namshukuru Mungu, nilikaa siku chache tu na kweli Mungu akanionekania na yule mchumba kweli akaja na jina lake aitwa Joseph.
Kaparada basa.
Na kingine tena namshukuru Mungu, nilikuwa natafuta kazi, nilikuwa nimekaa nyumbani, nikawa kweli natafuta kazi, nikawa nahangaika kweli, nikasema Mungu wangu naomba unifungulie milango ya baraka, na unifungulie pia nikapate kupata kazi.
Eh. Eh.
Sasa nimekaa nyumbani, nikawa sijakata tamaa, ila naomba Mungu kweli. Akaja dada mmoja akaniita pale nyumbani kwa jirani yangu. Akaniambia kuna mama anakuita hotelini
Lini hiyo?
wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Ndio.
Aha.
Akaniambia kuna mama anakuita hotelini ukafanye kazi. Nikamwambia sawa. Pale pale na mimi nikanyanyuka kweli, nikaenda kwa yule mama na akanikubali siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo nikaanza kufanya kazi.
Ukaanza kufanya kazi.
Ndio.
Na mchumba anakufuata pale anamsalimia.
Ndio mpaka sasa hivi.
Mpe Yesu utukufu, haleluya. Mchumba anakuja anamsalimia.
Ndio. Na anakuja pale pale hotelini.
Lakini akija hapa alipe hela, usije ukampa chakula watu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Watu wa Mungu, mkitaka kufanikiwa kwa lolote, kuweni na imani. Yaani imani ndio itakao kufikisha mbinguni. Yaani imani ndio kila kitu, watumishi wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Barikiwe. Huyo mwingine.
Shalom watumishi wa Mwokozi, nawapenda.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu sana, na leo nitasema ushuhuda wa familia yangu. Kwa kweli nilikuwa namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mama yangu. Nilikuwa naomba masaa yote tangia mwaka jana mpaka nafunga, lakini mamangu haponi. Anaumwa leo ataambiwa ana typhoid, kesho UTI, mara mgongo, mara miguu. Nikipiga simu hata sina amani kwa sababu naambiwa mamako anaumwa, mara anapoteza fahamu. Yaani sina amani mpaka nakaa kwa huzuni. Lakini namshukuru Mungu tangia nifike hapa, nilikuwa naomba baba aniombee familia yangu. Nampigia mama yangu simu alafu nakunywa maji ya birika, namwambia mama yangu shika imani na kuombea. Mimi nimeombea kwa niaba yako. Namwombea mama yangu, lakini namshukuru Mungu mama yangu sasa hivi yuko mzima.
Mzima sasa mama.
Mama yangu
Haleluya, mpe Yesu tukufu. Kabisa. Oh, anampenda mama jamani, jamani, jamani.
na namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Nilikuwa sikai nyumbani kwa ajili ya baba yangu. Baba yangu anakunywa pombe mpaka basi. Hamna siku itakayopita baba yangu hajanywa pombe. Anakunywa pombe akija nyumbani anatuchanganya wote, ingawa hata hapigi.
Piga yote, piga mama, piga mama, pa.
Hapigi ila anatutukana nyumba nzima.
Oh.
Babangu hana habari yote nyumbani mpaka akiacha kunywa pombe. Namwambia baba siuache pombe. Ananiambia nitaacha tu aniombee. Lakini akinywa anasema mimi mpaka kufa kwangu siachi pombe. Nikamwambia babangu nitaenda kokote nitakaoenda, lakini nikipata dawa kuacha pombe mimi nitanunua kwa
Isaka.
Nikamwomba tena babangu, niliomba kweli mpaka kufunga, lakini haitoshi, ikashindikana. Lakini toka nifike hapa babangu huamini kuanzia mwaka huu hajanywa pombe, naombea mamangu
Baba hajakunywa tena.
hajakunywa pombe tena.
Manake na pombe ikiisha manake hakuna ugomvi tena. Kwa sababu ndio inakuja kuchochea wagombani.
Na kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya wifi yangu. Wifi yangu aliolewa, mara kwanza aliolewa alikaa na huyu mwanaume, sio aliniambia miaka 7 hakuzaa. Baada ya kuolewa na kakaangu, watu walikuwa wanamcheka kakaangu na kumtukana hadi ndugu zangu. Mpaka wengine wananipigia simu wananiambia kakaako ameoa mwanamke ambaye hazai. Kwanza amempita umri ule, hamfai kabisa.
Oh.
Nikamwambia hamna mwanamke asiyezaa kwa sababu Mungu amesema zaeni mjae nchi. Akasema azae. Mpaka nilivyoenda nyumbani wifi yangu analia anasema wewe ache tu wifi yangu. Mimi nilimwambia kakako aniache kunioa kwa sababu mimi sizai. Nikamwambia hamna mwanamke asiyezaa. Mimi na imani kabisa wewe unazaa kwa sababu kila mtu anazaa.
Oho.
Nikawa namwombea, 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 wewe shika tu imani, usiogope utazaa. Lakini cha kushangaza mwaka huu wifi yangu sasa hivi ni mjamzito wa miezi 4.
Haya sasa. Hey, chama baros.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, namshukuru sana Nabii namba 7 kwa sababu nilimwambia Mungu nitatumia gharama yote baba wangu akiacha kunywa pombe.
Oh. Oh.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu. Nilikuwa sikai kwa amani ingawa mimi sijasoma kufikia mpaka ninapopata kia, lakini ilishindikana kwa ajili ya wazazi wangu. Mpaka nabii alikuja kunitabiria kwamba napenda kusoma lakini imeshindikana kwa ajili ya familia. Ni kweli mimi napenda kusoma lakini ikashindikana.
Oh.
Nilimwambia Mungu niwe mwanga wa familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kilichotokea na kweli nitakuwa mwanga wa familia yangu.
Oh my.
Namshukuru sana Mungu.
Oh, lo, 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 lo. Oh, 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 oh. Hai. Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Baba sije kumwombea nabii namba 7.
Mungu wa mahali hapa anajibu we. Baba, wifi na yeye mwenyewe.
Yeah.
Watu familia nzima imefunguka. Haleluya. Haya.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu sana. Anafungua njia pasipo na njia.
Ndio.
Imani yako tu ndio kila kitu. Mimi namshukuru Mungu, unabii wa mtoto wangu imetimia.
Ehe.
Nilitamkiwa ya kwamba kuwa mtoto wako anaenda kupata mfadhili toka Marekani.
Ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu maana amepata.
Amepata mfadhili.
Amepata mfadhili anaitwa Mr. Hopper. Ilishangaza sana kituo hiyo.
Anaitwa?
Mr. Hopper.
Ilishangaza
Ilishangaza sana hiyo kituo.
hiyo kituo ambacho wao wanashangaa kwa sababu Mr.
Mtoto yupo.
Hopper
Mtoto wangu kampata mfadhili anaitwa Mr. Hopper Marekani.
kutoka wapi kule? Pesa tukufu. Haleluya. Haleluya. Safi sana. Ehe.
Ikawa wanasema haiwezekani mtoto amekuja tu juzi juzi akapata mfadhili.
Ehe. Wewe ulimpeleka juzi juzi tu.
Ndiyo walimwandika juzi juzi tu ulivyonitamkia neno kuwa mwisho wa matatizo yako ni mwaka huu.
Mtoto akapelekwa kule.
Akapelekwa huko.
Ndio. Kwa hiyo sasa mtoto ana mfadhili wake.
Ana mfadhili ila bado hajamtumia zawadi, maana ningeleta madhabahuni kwa hasira.
Lakini tayari ana mfadhili sasa.
Anayo
Ngoja kwanza. Mr. Hope kutoka kule.
Hopa Marekani.
Na huyo mtoto hakuwa na mfadhili.
Hakuwa na mfadhili hata.
Alikuwa anasoma wapi?
Anasoma sosi.
Lakini hakuwa na mfadhili.
Hakuwa na mfadhili, lakini sio kwamba amepata mfadhili huko anakosoma. Ni huko ambaye ni wagumu kumuingiza mtoto wa mtu apate baraka.
Lakini neno la kinabii linaenda likapasua mlango kule kule kugumu.
Kwanza wewe ulikuwa hautegemei huku, ulikuwa unategemea huko sasa, lakini Mungu akafungua kwa upande huu.
Alifungua njia huko huko.
Kaparodo boshata. Mungu leo anaenda kufungua mlango ambao haukutegemea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Aya. Huyu hapa mwingine. Yaani unajua huyu anasema kama yaani pale sio kwenye ile shule mtoto anasoma, lakini katokea upande mwingine. Ni muujiza. Aha.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Shalom tena.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu maana nilikuwa na ugonjwa ambao hata babangu mwenyewe hajaamini kwamba nitakuja kupona. Na hata mpaka sasa hivi babangu haamini kuwa nimepona. Mimi naamini kuwa nimepona. Hamna mahali sijazungushwa, kila kona nimepitishwa, lakini mimi ikawa ngumu kupona.
Kupona ugonjwa fulani.
Nikakataa kabisa kupona. Kama ni hospitalini nimepelekwa na lazwa ni, lakini siponi.
Ni okay, unaweza kutamka huo ugonjwa?
Kila mahali nikienda nikipiga ultrasound naambiwa ugonjwa haionekani. Lakini huku naumwa. Kila siku naambiwa damu imeshuka. Mpaka nikaambiwa ninao pressure. Babangu hajakata tamaa. Hamna mahali sijaingia na babangu mpaka mimi nataka kuaibika mbele ya baba.
Unaenda tuna baba anakupeleka.
Amenizungusha kila mahali. Hamna mganga hatujapita na baba kisa ugonjwa ndio kwa nao. Hospitali nimeenda imeshindikana. Mpaka juzi ananiambia twende KCMC. Maana sasa mimi sijui nitakupeleka wapi, ni kama sasa unaona unataka kufa na mimi. Nikamwambia Mungu sitakufa. Madhabahuni niimbe, nifanye usafi nije nife, Mungu sitakufa. Naomba nikuone. Wakati wote wanakata tamaa, mimi ndio wakati wa kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi ilikuwa ni Ijumaa. Nikapewa unabii kweli. Baba aliona na mimi pia nimeona. Kutokana na ugonjwa niliokuwa nao mpaka nikipita mbele za watu naaibika. Nikimpita mtu lazima yani aniseme tu. Nikajua tu ni kwa ajili ya shida niliokuwa nao, lakini iko siku mtu atanitambua. Yaani ipo siku hamna mtu atakayeamini. Na ndipo siku ile niliopewa hapa nikaambiwa yaani leo ndio mwisho wa mateso. Na ni kweli, japo babangu amini nimepona, lakini mimi naamini nimepona.
Umeshapona sasa?
Mimi siumwi tena.
Basi Yesu tukufu. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Nimepona na namjua ninayemtumikia, maana nilikuwa na mimi namchezea chezea Mungu. Hata watu akihubiri simsikilizi. Namsikiliza huku na chache, lakini sasa hivi najua ninayemfuata.
Ulikuwa unasikiliza alafu na chat huko hapa pembeni.
Huku nasikiliza, lakini saa zingine na chat, lakini sasa hivi
yaani mtu anasema haleluya, haleluya. Amen, na anasema amen.
Na huku naumwa.
Alafu huku anasema I say baadaye anachat.
Na huku naumwa kweli, lakini simsikilizi Mungu. Yaani huku watu wanaongea naona tu, lakini nilipopitishwa hiyo aibu, sasa hivi mimi na Mungu hamna mtu atakayenitoa.
Hebu mpe Yesu tukufu, haleluya.
Nimetoka hapa na Mungu ameshaniponya.
Amen.
Mimi sio mgonjwa tena. Wacha waongee, lakini ipo siku hata mimi sio mgonjwa tena.
Sio mgonjwa tena. Haleluya.
Amen. Mimi siumwi tena, mimi na Mungu pete na kidole. Mimi sasa hivi siwezi kumwacha Mungu. Kuchati kule, maana kuchati ina muda wa kuisha, lakini Mungu hamna muda wa kuisha.
Ay, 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 ay.
Na pia namshukuru baba yangu nabii, ametulea kwenye utoto mpaka sasa hivi nimemjua Mungu ni yeye.
Umeshamjua eh?
Amenihubiria piga piga, lakini simsikilize, lakini sasa hivi hata akisema pita hivi napita, maana nimeshajua.
Barikiwe. Huyu hapa mwingine.
Shalom watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa jina naitwa Anastasia, nimetokea Mto wa Mbu. Nilikuja hapa mwaka jana, nikamwona mtumishi wa Mungu akaniombea. Akaniambia tumboni ninayo nyoka kubwa sana. Huwezi kupata mtoto. Lakini namshukuru Mungu, nilipoenda nikapata ujauzito. Nikajifungua mwezi wa kwanza tarehe 26. Mtoto ndio huyu anaitwa Boniface.
Boniface. Kwa hiyo sasa mtoto ndio huyu hapa.
Mtoto ndio huyu, na nimekuja kumshuhudia Mungu wa namba 7, hakuna kitu anachoshindwa.
Kila kitu kinawezekana. Haleluya. Hata watoto mnaenda kupata. Kwa hiyo mtoto anaitwa
Boniface.
Oh yo, nyoka amepigwa alafu mtoto akaingia.
Ndio, lakini sasa mtoto analia sana usiku. Nilimwambia wifi yangu ndo amenileta.
We mlete, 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 mlete. Mtoto hakuna kulia tena, sawa? Kwanza nakuweka wakfu kuanzia leo ni wa Yesu, utalindwa na nguvu ya Mungu kila siku, mchana usiku. Hakuna kulia tena. Habari ya kulia ishia hapa leo. Hata lia tena eh? Maana mtoto amenisikiliza, atakuwa sasa mnacheza naye tu, hamna shida kucheka tu. Sawa eh? Haya, barikiwe sana. Hebu mpe Yesu tukufu kwa ajili ya hawa watu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Shuhuda hapa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante kwa matendo makuu Mungu aliyotenda.
Yeah.
Kuna mtoto wangu aliyemaliza form 6.
Aha.
Wakati wenzake wamepangiwa vyuo, ikiwa jina lake yeye mwenyewe haionekani.
Ndio.
Mpaka wenzake wameenda vyuo vikuu, yeye akawa amebaki nyumbani tukihangaika, jina halionekani.
Aha.
Sasa mara ya mwisho nilikuja nilikwambia nabii, naomba kabla mtoto wangu hajaenda kule TCU Dar es Salaam, hajawahi kwenda lakini ataenda kwa imani na atafika.
Ndio.
Na bahati nzuri wenzake waliotangulia kwenda chuo walimpokea. Basi kwa huku Arusha tukicheki kwenye internet jina lake halionekani. Na vyuo alivyo apply vimetoka lakini jina lake halionekani.
Aha. Aha.
Ukaniambia mlete, nikaleta.
Aha.
Nilipomleta wakati tunafanya maombi ukaniambia namuona mtoto wako amefunikwa na kitenge cha CCM ofisini pale.
Ndio. Nakumbuka. Yeah. Okay.
Basi wakati huo tukaanza kupasua ile kitenge, akasema ukasema kuna huyu mtu alitumia kitendo cha imani.
Ndio.
Nikakuambia ni kweli kama ni huyo unayemsema. Siku moja mimi Mungu alinionyesha alikuwa anampiga mtoto fimbo.
Ndio.
Akawa mtoto analia, ilikuwa kwenye maombi.
Nakumbuka sana nilikwambia ni mtu ambaye mnashiriki naye hata kwenye maombi.
Ndio, na ni kweli.
Yeah.
Basi baada ya yule mtoto kufanya maombi, alivyoenda aliondoka na cheti chake cha form 4 kila kitu na form 6. Alipofika kule aliposema tu basi wakasema leta namba zako za nani. Alipotoa walipoangalia akaona amepangiwa Kagera, lakini kwa huku ilikuwa haionekani.
Aha. Haionekani huko. Ila Dar es Salaam kule
Alipoenda baada ya kufanya maombi jina lake likaonekana, akaenda chuo.
ndio likaonekana. Aha.
Alipoenda chuo sasa tukawa tunasubiri mkopo hakupata. Lakini nilijitahidi, Mungu aliniwezesha mpaka nikaweza angalau hata kulipa ada ya chuo.
Ndio.
Na namshukuru Mungu amemaliza mwaka na amekuja likizo. Na
Kaparada basi. Hebu mpe Yesu tukufu maana ni ushuhuda mkubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hakuna mkopo lakini mtoto ukajitahidi mpaka mtoto alienda kule kule Kagera chuo.
ameenda chuo na nikalipa ada na nilikuwa napaka na kwama, lakini nilikuwa najitahidi, Mungu akaniwezesha. Nikasema kuliko mwanangu akose mkopo mpaka arudie nani asifanye mtihani. Mungu akaniwezesha kwa namna yoyote ile.
Kweli.
Basi nikalipa ile ada, ndio mtoto akaruhusiwa kufanya nini?
Kweli. Ndio.
Mtihani wa chuo. Maana asipofanya anarudia mwaka.
Ndio.
Nikasema hapana. Nikasema mimi najua wewe Mungu hutaniaibisha, maana nakutumikia wewe. Ninamshukuru Mungu kweli, ni mapito makali lakini Mungu amenisaidia mpaka hapa.
Mungu amekuvusha.
Amen.
Haleluya.